Naam, asante sana mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa kwenye taarifa ama kwenye kina cha taarifa hiyo. Basi kwenye taarifa nyingine ni kwamba shule ya msingi ya Sanandiki iliyoko Chwele, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, imepiga hatua katika kuhakikisha wanafunzi wanahamasishwa kuhusiana na athari za mitandao. Kulingana na Dennis Wachie ambaye ni mwalimu katika shule hiyo, amesema wasimamizi walichukua hatua ya kukitengeneza kikundi cha kuwahimiza wanafunzi hatari za mitandao na kubaini kwamba wanafunzi wengi hawafahamu mipaka yao kwenye mitandao ya kijamii. Kikundi hicho cha walimu kilianzishwa mwanzoni mwa mwaka huu chenye wanachama 30. Malengo ya kikundi hicho ni kuwalinda watoto kutokana na athari za mitandao. Na kwenye taarifa nyingine ni kwamba wito umezidi kutolewa kwa Wakenya kufika kwenye vituo vya afya vya umma ili kufanyiwa uchunguzi iwapo wameathirika na saratani ya matiti, ikizingatiwa kuwa mwezi huu ni wa utoaji uhamasisho kuhusu aina hiyo ya saratani. Daktari Florence Kandie ambaye ni muuguzi katika kitengo cha saratani kwenye hospitali ya rufaa ya mafunzo ya Moi jijini Eldoret amesema kuwa maradhi hayo yakibainika mapema yanaweza kutibiwa. Daktari Kandie aidha ameongeza kuwa baada ya kukaguliwa kwenye kituo cha afya, mtu anaweza kuelekezwa jinsi anavyoweza kujifanyia uchunguzi na wa kubaini iwapo ameathirika na saratani hiyo ya matiti akiwa nyumbani kwake. Hii hapa taarifa hiyo. Na kwa taarifa nyingine ni kwamba Wizara ya Elimu imesema kwamba serikali itaendelea kutoa msaada wa chakula kwenye shule zilizoko katika maeneo kame humu nchini ili kuvutia idadi ya wanafunzi wanaohudhuria masomo na kuimarisha matokeo ya mitihani ya kitaifa. Akizungumza baada ya kuzindua mpango wa chakula kwenye shule hizo, Waziri Ezekiel Machogu amesema wizara yake itahakikisha pesa zinatengwa kwa shule hizo zitatumiwa ipasavyo. Machogu aidha amesema serikali itashirikiana na mashirika ya maendeleo ili kuhakikisha kuwa shule zote za bweni katika maeneo kame zinapata chakula cha kutosha. Unaendelea kusikiliza taarifa hizi msikilizaji za Sasa Radio. Endelea kujumuika nasi kwa taarifa ambazo zimesalia hapa ndani ya kitengo hichi cha taarifa zetu za saa 1. Narejea na taarifa za kimataifa.